Ndo kwanza tupo mwanzoni kabisa wa mwaka, yani tunamaanisha mwezi Januari. Ni mwezi ambao tumeona mengi na tumesikia mengi, lakini hili la Goodluck Gozbert hakika linazidi kutuumiza kichwa. So tunajua kwamba bado vuguvugu ni la moto kufuatia kulichoma lile gari aliyopewa, gari yenye thamani kubwa sana, gari aina ya Benz. Lakini yote hayo yanabakia tu kuwa ni sehemu ya siri ya maisha yake, lakini tumeona ameamua sasa kututolea simulizi kwa nini alichoma gari lake. Lakini kwenye ile video kuna kitu alikizungumzia hususan management yake. Tunajua kwamba Goodluck Gozbert wamepigana vikali vita na management yake ambayo ilikuwa inamsimamia mwanzo, na toka walivyoachana naye basi Goodluck Gozbert ni kama vile amedrop, sio kama vile ni amedrop ukweli. Wengi wakisema kwamba siku hizi amekonda, anaonekana kuwa ni mtu mwenye mawazo, pesa hana, kwa hiyo ni mengi anaongeleka. So bana, moja ya kitu alichokizungumzia Goodluck Gozbert ni kusema kwamba kazi alizofanya nyingi hazikulipwa. So director ambaye alisimamia hizo kazi na kuzifanya ameibuka na kuweza kusema kwamba kile alichokizungumza Goodluck Gozbert ni uongo. Yaani yeye kathibitisha hivyo kwa sababu anasema amefanya kazi 8 na Goodluck Gozbert. So moja pia kazi ambayo alifanya naye ni kazi ya Goodluck Gozbert na Upendo Nkone ambayo haikutoka. Ilikuwaje? Aliandika hivi, anasema kwamba tatizo lilianza hapa, huku akiwa ameonyesha hiyo video ya behind the scene ya huyo Goodluck Gozbert na Upendo Nkone. Anasema tatizo lilianzia hapa. Hii video tulishoot mwaka 2021, Goodluck Gozbert featuring Upendo Nkone. Ndio video ya gharama sana kwa Gozbert kuifanya, na kwa bahati mbaya haikufanikiwa kutoka kwa sababu za msanii. Msanii aliamua kususa kazi kwa sababu zake mwenyewe ambazo hazina mashiko, na aliamua kufanya haya akijua kwa gharama zile za video zilizotumika isingekuwa rahisi management kuacha kuitoa hii video, lakini management iliamua kutoitoa hiyo video. Kwa nini nimesema haya? Kwa kuwa yapo mengi sana msanii ameongea uongo juu ya management ambayo alikuwa anafanya nayo kazi nayo. Mimi binafsi nimeshuti video 8 za Gozbert na zote nimelipwa. Sasa kauli yake ya kusema kuwa video zote amefanya hajalipwa sio kweli. Kwa hiyo bwana huyu ni director Jose ambaye amefunguka hivyo kwamba ni uongo mtupu. Kwa hiyo kile anachokizungumza Goodluck Gozbert ni kama vile anatengeneza attention kwa watu ili waweze kuona kwamba Goodluck anaonewa, lakini usema kweli yeye mwenyewe Goodluck anaujua ukweli ni upi na kwa nini mpaka akafikia maamuzi yao. Kwa hiyo swala la kusema kwamba video zilikuwa hazilipiwi sijui hivi na vile, director ambaye alikuwa anasimamia hizo kazi ameprove kwamba pesa alikuwa anapewa. Kwa hiyo kuna sababu binafsi za msanii ambazo zilikuwa zinafanya kazi zisiweze kutoka, na alikuwa akisusa huku akiamini kwamba gharama zinazotumika basi management yenyewe itajijua. Kwa hiyo bwana kumbe hata katika swala zima la huduma bwana Goodluck Gozbert alikuwa anasimamiwa kwa kila kitu. Kwa hiyo hii naona kidogo ikawa imemjengea kichwa kuvimba, yani kujiona kwamba yeye ndo yeye. Tunajua kwamba wasanii wengi lakini pia waimbaji wana hicho kitu. Hatuwezi kumzungumzia deeply kwa sababu tunajua tabia ya mtu kamwe hatuwezi tukaielezea kwamba ni aina gani. Kila mtu anajijua ndani ya mwili wake, ndani ya nafsi yake kuna kitu anacho. Kwa hiyo kama ni maamuzi yake mwenyewe kutengeneza attention kwa kuchoma gari, basi hakika amekosea, kwa sababu ni bora angeliuza alafu zile pesa zingine kuwasaidia watu wenye uhitaji kuliko kwenda kuteketeza gari design ile. So bwana, drop comment hapo chini, utakomentisha kinoma noma. Don't forget to subscribe, like, comment, share, turn on notification. Komentisha kinoma noma. Bye bye.